14, kuna kitu ambacho Mungu alimwambia Musa. Unajua Musa pale alishaelemewa sana, na Musa akawa analia. Ikafika mahali Mungu akamwambia Musa kitu cha ajabu sana. Akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Akafika mahali akamtia moyo, akamwambia nisikilize nikwambie Musa, hawa wajamaa unayowaona leo, siku zinakuja ambapo hamtawaona tena. Sikiliza nikwambie, sikia, waliokuzunguka kuna siku zinakuja hautawaona tena. Mimi nataka nikuhakikishie, ukishakishika kibali utawaona. Ngoja nikwambie kitu, angalia Daudi baada ya kuikalia ile meza, Biblia inasema adui zake walidondoka chini wote. Yaani kitendo cha kukishika tu kibali, adui walianguka wakachanganyikiwa. Muangalie Yusufu baada ya kukipata kibali gerezani, mpaka aliyemweka gerezani alikuja kumtafuta we msaada wake. Lazima ujue wale wanaokukataa leo, kuna siku watatafuta msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna siku watakutafuta, kuna siku watakuja walale tu mahali ulikolala ili waweze kupona na wao kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uamini hivyo, lazima uamini. Sikia nikwambie, wale waliotengeneza kukumaliza leo, kesho watakutafuta uwaokoe. Lakini ili ufikie hapo, lazima ufike mahali ukishikilie kibali kwanza. Bila kibali usiende. Wewe mwangalie Yusufu tu, nini kinatokea? Amewekwa gerezani na mkuu wake. Mungu anampatia kibali, anatafsiri ndoto ya mkuu wake. Mkuu wake anampa madaraka juu yake. Unajua kikawaida ukikosa kibali mahali huwezi kukaa. Ukikosa kibali mahali huwezi kukaa. Kwa mfano rahisi, wakina mama mnaweza mkajua na wakina baba. Unajua ukikosa kibali machoni pa mume wako, huko nani panakalika? Panakalika. Ukikosa kibali machoni kwa mke wako panakalika? Hapakaliki. Mimi nimekuwa najua kwa namwangalia baba yangu tunagundua tu huyu mzee kibali imeondoka. Akija mbele ya mama anajitafuna, nazunguka. Maana wewe unazungukia wapi? Si unyooshe hapa. Kibali hamna. Anajua wapi pametokea shida. Ana kibali. Uwezi. Yaani kuna maeneo ambayo ukipoteza kibali, kama huna kibali huwezi kukaa. Hata kwenye kazi yako tu ukipoteza kibali kwenye biashara huwezi kukaa. Nazungumza na watu wengi na wahudumu wanasema, mtumishi nikanyaga tu hapo kazini hivi. Yaani najikuta sasa kukaa hapo, najikuta nimeondoka, nimewachia watu wengine ile kazi. Hamna kibali. Bila kibali huwezi kufanya chochote. Kwa Yusufu alitafuta kibali. Wakati anakitafuta kibali, alipita kwenye maeneo magumu sana. Unajua nasema hivi? Kwa sababu kuna watu hata hili somo walielewi. Kwa nini? Kwa sababu mahali anakopita na habari ya kibali anashindwa kujua sana nafanyaje. Naombaje kibali? Nikipateje lini na saa ngapi? Ninakipatia wapi? Kwa nini? Kwa sababu anapita mahali pagumu sana. Nisikilize nikwambie, kibali kinahitaji uwezo mkubwa sana wa kuomba, lakini kibali kinahitaji mtu ambaye anayeweza kustahimili katika majaribu makubwa. Ukiwa ni mtu ambaye ukipigwa na jaribu kesho haurudii. Mimi nakwambia hivi, nisikilize. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kufanya kazi kwa ulegevu. Yupo? Yupo? Aliyefanya kazi kwa ulegevu akafanikiwa, yupo huyo mtu? Hamna. Aliyefanikiwa ni yule aliyejituma na akajiponda, akaumia na akatokea mambo mengi. Huyo ndiye aliyefanikiwa. Aliyefanikiwa. Nisikilize, aliyekikamata kibali cha Bwana ni yule aliyepita kwenye maisha magumu, akapita kwenye mateso makali, watu wakafanya nini? Wakamkataa, wakamtupa, yeye akamwangalia Mungu mpaka Unapaswa kutafuta uso wa Mungu kila wakati ili uweze kupata kibali cha Bwana. Unapaswa usimame pale mahali ambako Mungu alikokuweka usimame. Maana kibali hakipatikani kirahisi. Kibali huachiliwa kwa watu maalum ambao Mungu amewafanya maalum kwa ajili ya watu wengine. Yaani maana yake, ili uweze kupata kibali cha Mungu, lazima Mungu akuweke juu ya watu wengine. Kwa hiyo kibali hichi ambacho Mungu anakitoa kwa Yusufu si kwa ajili ya Yusufu peke yake. Mungu amempa Yusufu kibali ili ndugu zake na wenyewe waokolewe, ili baba na yeye asaidiwe, ili nchi yote ya Misri ifanye nini eti? Isaidike. Maana kuna kipindi kama sio Yusufu, wale ng'ombe saba walionenepa na wale saba waliofanya nini eti? Waliokonda. Wale waliokonda wakameza wale walionenepa. Hivi wewe hivi unajua tafsiri ya ndoto ni kitu cha ajabu sana. Yaani mfalme kaota ng'ombe saba walionenepa, alafu ng'ombe saba waliokonda, wamekonda, wamechoka sana. Mfalme akiwepo akaona wale ng'ombe waliokonda sana wamewameza wale walionenepa. Hiyo falsafa unaielewa? Kwa hiyo ukiona umekonda sana unaweza kuwameza walionenepa. Sijui kama unaelewa hicho. Ndoto inamtesa mfalme. Jamaa anatoa tafsiri ya ndoto kwamba miaka 7 itaanza miaka ya nini? Ya chakula, na miaka 7 itakayokuja itakuwa ya nini? Ya njaa. Hivi wewe kufikiria, wale wakina Farao walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini pamoja na hawa wanamwabudu Mungu mwingine, kati kati ya nchi hiyo kulikuwa kuna watu wanamcha nani eti? Mungu. Na Mungu akaona njaa itakuja hapa, watu wataisha, walio wema watu wangu. Kwa hiyo Mungu anaamuru, anazungumza, anafanya kila mpango Yusufu aende kule ili akaitafsiri ile ndoto, ili ainusuru ile nchi, watu wasiishe na nini eti? Na njaa. Jamaa anapewa kibali. Kwa hiyo unapopewa kibali si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya watu wengine. Unajua kwa nini hujafanikiwa? Ni kwa sababu una focus tu kwa ajili yako tu. Yaani unachokifikiria mbele ni maisha yako tu. Yaani unafikiria ujenge self ya kwako. Unafikiria ununue gari la kwako. Na wale ambao wanaomba watoto, anataka nipate tu mtoto wangu ili wajue nina mtoto. No. Mfalme hapaswi kuwaza hivyo. Mfalme anapaswa kuwaza kwa ajili ya watu wake wa kesho. Yaani huyu mtu anaambia Mungu, nipe kibali kwa ajili ya watu wa Ngarenaro wanaoteseka. Nini ni wakomboe watu. Nipe kibali kwa ajili ya familia ya baba yangu inayofanya nini? Inayoteseka kama Yusufu. Nipe kibali kwa ajili ya watu ambao wamedhulumiwa na kuteswa. Ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka, si kwa ajili yako. Mungu anamtafuta mtu kwa ajili ya watu wengine. Mungu hajashindwa kukulisha wewe peke yako. Mungu hajashindwa. Yaani unajua Mungu hajashindwa kukulisha wewe peke yako. Hajashindwa. Yaani anaweza alete tu watu, alete na nyama na nini ule kunguru. Hajashindwa. Usikili hizo pesa ambazo Mungu ameweka mikononi mwako ni kwa ajili yako wewe peke yako. Mungu ameziweka kwa sababu anajua kuna mtu atakuja kesho ambaye ni mtumishi wangu atakombolewa kupitia hapa. Yaani maana yake nasema nini? Lazima ujifunze kuwa na watu wa kuwasaidia kama Yusufu. Na utaona kitu ambacho Paulo anachokizungumza kwenye Warumi sura ile ya 15. Hebu angalia Warumi sura ya 15, ngoja nikuonyeshe kitu hapa kwamba Mungu anakupa kibali kwa ajili ya watu wengine. Ngoja uone. Warumi ile sura ya 15 aya 16.
Hebu angalia Paulo anasemaje?
Warumi sura ya 15 aya ya 16.
Akasemaje?
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa,
Anasema ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa
niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali.
wawe sadaka yenye.
Kibali.
Unaona pointi ya huyu jamaa? Yaani anataka kujitoa, anataka afanye kazi ya injili, apeleke injili kwa gharama ya kila namna, ili wale watu ambaye anayewahudumia, aliyetoa muda wake, fedha zake na vitu vyake, ili wale watu anayemhudumia, anaowahudumia wajitoe sadaka yenye kibali mbele za nani eti? Za Mungu. Sadaka yenye kibali. Unajua kuna sadaka yenye kibali na kuna sadaka ambayo ina nini eti? Kibali. Anasema hawa watu wawe sadaka yenye kibali mbele za nani eti? Za Mungu. Azungumzii sadaka pesa, anazungumzia watu waliotoa maisha yao nini eti? Sadaka, ambao wako tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, wako tayari kuwasaidia watu wengine wapate kibali. Yaani ile huduma wanaoifanya, ile kazi wanaoifanya ipate kibali mbele za nani eti? Za Mungu. Ndicho tunachokitafuta, watu ambao wanaweza kuamua kufa kwa ajili ya watu wengine, wameamua wao wateseke, wengine waokolewe, wameamua kujinyima ili wengine wale. Ndicho kitu kilichotokea kwa Yusufu. Na familia nyingi wako akina Yusufu na wamepewa kibali. Tatizo la hawa watu wanapopita kwenye majaribu wanakata tamaa, wanarudi nyuma kwenye majaribu. Yaani sijui zungumze nini guys. Iko hivi, haki ya nani? Hutaweza kukomboa ulimwengu bila kwenda pale. Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu alienda msalabani. Kuna kitu ambacho ninyi hamkijui. Hivi ni watoto wa Yakobo walimwambia Yesu, tunataka mmoja kushoto mmoja kulia. Umeshaelewa? Yesu akawauliza, kikombe kile nacho kinywea mtakinywea? Wakasema ndio. Na Yesu akajibu akasema, okay sawa, kile kikombe mtakunywa. Labda yale mateso nayoteswa na nyinyi mtayapata. Lakini kukaa kushoto na kulia huo ni mpango wa nani eti? Wa Mungu. Anamaanisha nini? Mahali popote unapotaka ukombozi utokee, utapita angalau kwa dakika chache, kwa sekunde chache alikopita Yesu. Utapita. Mimi nakwambia hapo kwenye familia mama, ili au matatizo yaishi, lazima kugogomelee pale msalabani. Lazima afike mahali na moto akutemee. Lazima wafike mahali na uchawi wa kutosha wa utengeneze. Ujue tu wakati unapoendelea katika hayo majaribu makubwa, ujue ndipo unapokimbilia nini? Ukombozi wa familia yako. Hicho ukielewe. Yaani wakati unaachwa ndio ilikaribia pale mahali ambapo Yesu alikoachwa. Unajua kuna watu wanaishi kwenye familia, wanaishi na watu lakini ni kama hana mtu. Ulisha kuona mama kwenye familia watoto sita, kila akimuita mwanangu nenda kule, anaenda arudi. Wewe nenda kule, anaenda arudi. Yaani yuko na watu lakini ni kama hana watu. Wameshakuacha siku mingi, yani hawana kazi na wewe, hawana nafasi na wewe, wamekuacha. Vitu ambavyo nafanya wasichana wengi wanakunywa sumu, wanataka kujiua, kwa sababu anafika mahali hata yule aliyemweka wa akiba anamwacha. Ikifikia hapo anatafuta na magari, anaoga, anatafuta na mtumishi mwenye upako na afanye nini? Nisikilize, kuna majaribu ambayo huwa hata ukiomba hayapiti, ni mpaka zile siku zake zifanye nini? Zitimie. Lazima ujue kwamba mapito yako ni ya namna gani. Siku moja nikasema, si kila pito unalopitia umetenda dhambi. Ni kwa sababu kwenye hilo jaribu unakopitia likiisha, yani likishaisha hilo jaribu, likipita, utukufu wake ni mara 10 Jua hakuna maombi yenye haki ambayo hayatajibiwa. Hicho ndicho nachokijua tu. Hata wakati unaposali mama, huyo mtoto anakuwa mbaya kuliko jana. Hata wakati umeomba leo ukapigwa tena leo. Ngoja, Jumatano iliyopita ile ya misa, wangapi walikuwepo? Hapo nyoosha tu nione wangapi walikuwepo. Ngoja nikupe kitu kilichotokea alafu utanielewa. Yuko mama mmoja ambaye huwa wala hajawahi kufika hapa kwenye hichi kituo. Yeye ni mgonjwa, hajawahi kufika. Lakini amekuwa akipata shida ya kupata vifo kwenye familia na nini. Na amekuwa akimwomba Mungu wakati wote. Sasa huwa yule mama anafuatilia mahubiri haya hata sasa hivi. Anafuatilia mahubiri, ana mtu anayemuomba wakati anaanza, nichukulie, nitumie. Kwa mama anasikiliza. Ikifika wakati wa kuhitimisha, wakati huo naye anajiunga maskini kuhitimisha hayo maombi. Huyo mama hawezi kutembea, miguu yake ilipata shida, anatembea na wheelchair. Kwa hiyo hawezi kufika hapa, hayuko mkoa huu. Sasa nini kilichotokea ile Jumatano ya misa baada ya ile mafundisho? Yule mama akawa anamuomba Mungu, nisaidie tu. Hili agano linalonimaliza limetoka wapi na liko wapi? Anaendelea kusali. Wakati wa ile misa akaendelea kuomba, akaomba, akaomba, akaomba. Nini kimetokea? Sasa nilikuwa nawaambia, kwa nini hamkuniambia saa zile zile? Nini kimetokea? Wakati mtoto wake wa kazi akajisikia kulimalima, wakati analima pembezoni mwa nyumba, akapiga jembe likaingia, akashangaa pametokea kitambaa chekundu. Hicho kitambaa kimefungwa mafundofundo. Kufungua fundo la kwanza, akakuta karatasi limefungiwa hapo ndani, limeandikwa majina yote ya nani eti? Ya huyo mama. Akapiga simu haraka, akatoa taarifa, mama nimeona hivi na hivi. Akaambia ufiche hicho kitu alafu baadaye tuone tutafanyaje. Sasa hawakuniambia, wangeniambia muda ule tungejua cha kufanya. Nini kilichotokea? Yule mfanyakazi saa hiyo hiyo amejisikia vibaya, wanakimbizwa hospitali, akafia kabla hajafika hospitali. Naambia, kwa nini msingenieleza wakati huo huo ili tuombe kwa ajili ya nani yetu? Ya huyu dada. Nisikilize, kuna wakati mwingine unalindwa. Yaani kuna mahali ambako pana agano linalohusiana na wewe na familia yako na watu wako, na hilo agano linalindwa. Yaani akitokea mtu yoyote kulitegua, ama zake ama za huyo aliyoliweka, sio kitu rahisi. Na ndio maana mara nyingi wanakuambia kwamba ukiona mtumishi anaahirisha kuja kwako, usiseme anajidai. Wakati anaongea na Mungu ameshaona kuna mambo ambayo yako sawa, lazima atengenezwe kwanza. Yaani huyu tukulitoa hakufika hospitalini, yaani kufika hospitalini ameisha. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Agano linapowekwa mahali kwa ajili ya kukumaliza wewe, aliloliweka na kamera, anaangalia muda wote na kupalinda pale mahali alikofanya lile agano, asije akatokea mtu akalitengua hilo agano. Maana kutenguliwa kwa hilo agano kwake yeye pia ni